Sio hivyo kabisa. Maana kama sisi hapa si madirector hapo, ila sisi kabisa hatuna mahusiano nao.
Yeah.
Yaani tunaheshimiana, tunachukuliana kama kaka na dada.
Bana, bado tunapiga story na wasanii mbalimbali ambao wamecheza kwenye tamthilia Dada wa Kazi Nyoka, na sasa hivi nipo na mdada ambaye kimonekano unaweza kusema ni Zuchu au Yammy, lakini jina lake anajiita New Star, si ndio?
Yes.
New Star maana yake ni star mpya, si ndio hivyo? Star mpya. Kwa hiyo watu wajipange na star mpya. Sasa mimi nataka niwaachie Watanzania wakufahamu wewe kwa jinsi utakavyojitambulisha na waambie wewe ni nani, unafanya kitu gani na umecheza husika wa aina gani?
Okay. Kwa majina naitwa New Star. Nimecheza kwenye tamthilia yetu ya Dada wa Kazi, Dada wa Kazi Nyoka. Mimi nimecheza husika wa dada kazi mpya.
Okay, dada wa kazi mpya.
Yes.
Sasa dada wa kazi mpya leo ni nyoka?
No, mimi nimekuja, mimi ni yani niseme mimi na mimi pia ni mchawi.
Yeah.
Nimekuja kupindua familia ya Madam Chimami.
Kwa sababu yule wa kwanza kaonekana kama
Yani dhaifu, mimi sasa nimekuja kumpindua.
yule dhaifu. Sasa wewe ndo umekuja kupindua ile meza ambayo yeye ameshindwa kuifanya hivyo, si ndio? Sawa sawa sawa, sisi tunapenda kazi zenu, ndio maana tumefika hapa. Tanzania natamani kuwafahamu kwa undani maisha yenu, licha ya kuigiza mule ndani, basi wanataka kufahamu nyinyi kwenye maisha yenu halisi mnafanya vitu gani. Sasa wewe ni mdada kazi mpya, lakini kwenye maisha halisi wewe unafanya kazi gani?
Mimi sifanyi kazi yote kwa sasa, maana mimi nategemea sana.
Okay.
Yes. Mimi kazi yangu hasa ni sanaa.
Sanaa.
Yes.
Kwa hiyo sanaa ndio kazi ambayo unaitegemea sasa hivi.
Yes.
Sawa sawa. Na kwa muonekano jinsi tu ulivyo, muonekano wako, yani mtu akikuangalia haraka haraka hawezi kujiuliza mara mbili kama ni msanii. Yani lazima atasema huyu ni msanii wa kuimba au kuigiza. Kuna faida msanii kujiweka kisanii ama kuna muda tu inabidi uvae kawaida ili watu wasijue kama ni msanii?
Yeah, kuna muda unatakiwa uvae kawaida, ila mimi kwa mimi hapa, mimi nishazoea muda wote napenda nikae smart.
Yani mtu akikuona atasema huyu ni msanii.
Yes.
Kwa nini sasa unapenda hiyo hivyo?
Ni maisha ambayo nimeyachagua mimi kukaa smart muda wote.
Okay.
Na ndo kupendeza tu ndo jadi yangu niseme.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi nishachagua jina la kuitwa Yammy, inabidi nikae smart kama Yammy.
Kwa hiyo kumbe unajiita Yammy. Sasa hapa tumekutana na Yammy mwingine. Wewe unajiita Yammy kwa hiyo.
Yeah, Yes.
Unamkubali Yammy eh? Unamkubali Yammy anachokiimba au maisha anayoishi tu peke yake?
Yammy anapofanya kazi yake ya uimbaji, hata Zuchu pia.
Na wewe pia unaimba?
Yeah, nikipata nafasi ya kuimba naimba.
Lakini ni mwimbaji.
Yes.
Basi ni vizuri kwa sababu umesema ni mwimbaji. Tunaweza tukapata burudani kidogo hapa tukakisikia at least kidogo tu kionjo kama unaimba.
Niimbe wimbo wa Yammy?
Wote, wote ambao.
Okay. Uzuri sadisi nayaona, haya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimemzoea, sidhani kama nitapona.
Tatizo mazoea. Nakubali.
Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka.
Amenichoka.
Lo inajenga sumu, hata ikifika mbinguni ime.
Nime.
Mungu aliumba mapenzi, wallahi ana watu wake, wallahi namchukia.
Wallahi.
Kumfahamu najutia.
Sawa, sawa. Sasa umeimba hiyo nyimbo, kuna mtu amekuumiza eh?
Yeah.
Ha, yupo? Nani huyo? Nani anaweza kumuumiza mtu kama nani huyo?
Alikuwa mpenzi wangu.
Alikuwa mpenzi wako akakuumiza kipindi hiko kabla hujaanza kuwa maarufu kwenye tamthilia hii.
Yes. Yes.
Sababu ilikuwa ipi hasa hadi mpenzi wako akakuumiza?
Nilifumania.
Wewe ndo ulifumania kwake au kwako?
Kwake.
Kwake. Ulimkuta na mwanamke mwingine. Kwenye situation gani uliwakuta?
Ndio alikuwa anaenda.
Ndo yani?
Ndio alikuwa anaenda.
Ndo alikuwa anaenda
Geto kwake.
Yaani wewe ndo ulikuwa unaenda au yeye mwingine ndo alikuwa anaenda?
Yaani mimi niliwaona kipindi wanaenda kwake. Kwa mwanaume. Yaani yeye mwanaume na mwanamke alikuwa anaenda. Ya ndo wanafika mlangoni, wanafungua mlango. Na mimi bahati mbaya nikaona.
Bahati mbaya kwa ulikuwa hutaki kuwaona.
Niseme bahati mbaya ama bahati nzuri?
Bahati nzuri ukawaona.
Yes.
Sasa baada ya kuwaona then ukafanya nini?
Sikuwa na maamuzi, nikapiga moyo konde. Nikasema siwezi kukata tamaa na siwezi kumlilia kwa sababu hatujazaliwa wote. Yes.
Kwa ukaamua uondoke pale pale au ulimwambia chochote kitu?
Sikuongea chochote, niliamua tu niondoke pale na kuendelea na shughuli zangu.
Na wao walikuona?
Yes.
Baada ya kukuona wao walifanya nini?
Then yule kijana alivyoniona akashtuka kwanza. Hata yule mwanamke pia alikuwa rafiki yangu, alivyoniona akashtuka. Kabla wao kugeuka mimi nikaondoka.
Sasa wewe ulijuaje kama wao wameenda
Waliniona, alafu baada yani kila mtu pale kushtuka, alivyomaliza kushtuka kila mtu kugeuka hivi. Na mimi ndo nikawa niondoka.
Yaani mimi swali langu ni kwamba wewe umejua vipi kwamba wale wameenda labda kufanya kutembea au wameenda kukutana kimwili? Kwa sababu ni rafiki yako, si ndio? Alafu mwingine ni boyfriend wako. Walishakutana before wakaongea, wewe mwenyewe ukiwepo.
Yes.
Labda walikuwa na kikao kuhusu wewe.
Sijui labda.
Uone kama ulichukua maamuzi bila kuchukua kutafakari labda kuna kitu gani kinaendelea au kuwauliza. Au ulikuwa humpendi?
Nilikuwa nampenda.
Lakini
kutokana na mimi niliamua tu kuacha, mimi nilijua mpenzi wake.
Uliamua kutokuwa king'ang'a yani.
Yes.
Kama uache. Sawa. Basi kumbe wasanii hawa tunaowaona sometimes wanakuwa kuna vitu wanapitia. Sisi ni binadamu, eh. Watu wengine wanachukua labda wasanii ni watu ambao hawaumii au hawajai kukumbwa na matukio ya kuumizwa kimahusiano, kumbe nao wanakumbwa na matatizo na matukio yanawakumba. So hawa ni wasanii lakini pia ni binadamu. Sasa turudi kwenye upande mzima wa tamthilia. Umerudi kama, I mean, umekuja kama dada wa kazi mpya. Na unaishi na Chimami, si ndio?
Yes.
Chimami mmecheza naye ni mhusika ambaye alikuwa anamkubali dada wa kwanza yule Jeliati alikuwa anamkubali sana, alafu akaletwa wa pili akawa hamkubali.
Jeliati.
Wewe ni watatu maana yake, si ndio?
Yes.
Sasa tuambie kwenye karakta yako wewe kama dada wa kazi watatu umekuja na vitu gani hasa?
Cha kwanza mimi napenda, yani kwangu mimi kwa uhusika wangu wa dada wa kazi, kwanza mimi cha kwanza na yani sio kwamba nawapenda, ila nakuwa nawapenda ile kinafiki, yani kiunafiki unafiki ile. Yes.
Yani kama uchawa fulani lakini sio kweli.
Yeah, nacheka nao lakini ile cheko yangu yani ni ile ya unafiki yani. Ile mimi sio rafiki yao kabisa.
Sawa sawa. Na wewe kwenye tasnia hii ya maigizo, umesema unaigiza kama mdada wa kazi, ulishawahi kumuona mdada wa kazi labda akiwa anavyoishi na wewe umechukua uhusika kwake au director amekuelekeza kucheza namna gani?
Nimechukua uhusika kwake kwa dada wa kazi.
Dada wa kazi kabisa. Na wewe ukacheza kama dada wa kazi mwenyewe kabisa. Kwa hiyo mhusika gani wewe unamkubali sana wa kike Tanzania hapa? Mwigizaji ambaye ukimuona unasema sasa hapa huyu ni mimi kabisa.
Hapo kidogo. Hamna hata.
Hamna msanii unamkubali wa kike Tanzania?
Wa kuigiza labda muziki.
Sasa si mwigizaji lakini.
Mwingine labda yani tofauti tu na Kidawa au Madam Chimami basi au tu.
Kidawa na Madam Chimami ndio wasanii unawakubali, ndio unawachukulia kama inspiration, yani unachukigiza wao, unatamani siku moja nao ukiigiza.
Yeah. Sasa natamani yani hata nifikie ni Ile husika Madam Chimami. Yani
Uhusika wake umeupenda sana, unatamani ucheze kama yeye vile siku moja. Ah. Kwa hiyo basi producer siku moja naye afikirie andae series ambayo utacheza kama Madam Chimami. Na kumbe unapenda kucheza na mimba? Eh? Mbona cheka? Eh?
yes, napenda.
Ah, unapenda kucheza, ushawahi kubeba mimba? Bado. Lakini unapenda kucheza kama mwanamke mwenye mimba.
Yes, afu napenda ukali.
Ah, unapenda ukali.
Ukali wake anaotumia.
Eh.
Zani anakuwa mkali afu anashuka. So na mimi ile ndo napenda yani.
Ah. Mm. Sawa sawa. Basi sawa, kwa sababu umesema wasanii unaowakubali ni wale ambao unafanya nao kazi. Hamna shida. Na ni moja kati ya wasanii ambao wamepigwa na matukio ya mapenzi. Basi sawa, hamna shida. Wito wako upi kwa wasanii ambao wa kike wanafanya sanaa lakini wanaamini wao ili kufanikiwa ni lazima watembee na wasanii wengine wa kiume au madirekta wa kiume? Wito wako ni upi kwa wasanii wanaokuwa na fikra kama hizo?
Hapana, wasifikirie hivyo kabisa.
Mm.
Maana yani pale ni mtu akili zako.
Mhm.
Inabidi utumie akili zako.
Mm.
Ukijilegeza ni wewe. Ila mimi kwa ujuaji wangu, mimi kwa ninavyojua mimi, sio hivyo kabisa. Maana kama sisi hapa, si madirector hapo.
Mm. Yeah.
Ila sisi kabisa hatuna mahusiano nao. Yaani tunaheshimiana, tunachukuliana kama kaka na dada.
Okay.
Yes.
Mnaishi nao kama kaka na dada yani.
Yeah.
Yaani hamna mambo hayo ya kusema huyu awe mpenzi wangu ili acheze na nini.
Hapana.
Okay. Sawa. Basi sawa, mimi nashukuru kwa kuzungumza na wewe japo kwa ufupi, lakini naamini Watanzania watakuwa wamekufahamu. Mdada kazi umemwona anakuja mwingine, lakini wengine walikuwa wafahamu majina yako au wewe umekumbwa na tukio gani la kimapenzi. Sasa watu wamejua kwamba kumbe umepigwa na tukio zito, lakini mimi nakushauri kalifuatilie tukio lako, usiliache.
No, siwezi.
Kwa nini?
Hapana, maana kama sasa hivi nataka tu ni focus na usanii.
Na usanii wewe mwingine watu wanaachana naye.
Uigizaji, yes. Sihitaji kabisa, yes.
Basi sawa Yammi, mimi nashukuru kwa muda wako na nashukuru kwa kupiga story na mimi na story na wananchi ambao wanakutizama kupitia 69 Media, na naamini sanaa yako utafika mbali kwa kile ambacho umesema mwenyewe unatamani kufika mbali zaidi. Basi Mungu atabless, utafika huko ambapo mwenyewe unatamani kufika. Mimi naitwa Ali ya W13 wa 69 Media TZ. Of course hapa ni chimbo pekee la kupiga story na wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri kwenye upande mzima wa maigizo na tamthilia nchini Tanzania. I go by the name of Ali W13. I'm out.